Mtangazaji wa Wasafi FM na Wasafi TV Baba Levo amebadilisha mawazo kuhusu ule mpango wake wa kuuza akaunti yake ya Instagram. Kama unakumbuka tarehe 22 mwezi wa pili mwaka huu alisema kwamba alikuwa na mpango wa kuuza akaunti yake ya Instagram na bei ilikuwa ni dola za Kimarekani 600,000 ambayo ni takriban kama bilioni 1 hivi na milioni 300 za Kitanzania. This time Baba Levo anasema kwamba hana tena mpango wa kuuza akaunti yake. Kitu gani ambacho kimebadilisha mawazo yake? Well, Baba Levo anasema kwamba bosi wake Diamond Platnumz amesema yuko tayari kumkopa kiasi fulani cha pesa, so asiuze tena akaunti yake. Baba Levo anadai kwamba my boss Diamond kanizuia kuuza account, kasema atanikopesha milioni 130. So akaunti ya Baba Levo haiuzwi tena, ila kuna mkopo mkubwa ataupata kutoka kwa Diamond ambao ndio milioni 130 za Kitanzania. So far Baba Levo hajasema alikuwa na mpango wa kufanyia nini hizi pesa, kwa sababu ni pesa nyingi. So either kuna investment kubwa ambayo anataka kufanya. Tulisikia awali kwamba alikuwa na mpango wa kujenga gorofa au tayari ameshaanza kujenga gorofa. Awali pia palikuwa pana mpango wa yeye kununua kiwanja sehemu fulani hapa Dar es Salaam na kufungua, kama haikuwa sijui ni hoteli, sijui ilikuwa ni biashara gani. Baba Levo anazungumza vitu vingi kwenye interview, but one way or the other sometimes huwa anazungumza kuhusu malengo yake na investments ambazo anataka azifanye pale ambapo atapata mkwanja mrefu. So maybe hizo pesa as in milioni 130 ndio zinaenda kwenye hiyo project ambayo alikuwa anataka kuifanya kwa huo muda. But kuhusu ule mpango wake wa kuuza tena ile akaunti yake ya Instagram, huo mpango umekufa kwa sababu bosi wake amejitokeza na yuko tayari kumuokoa kwenye jambo lote ambalo yeye anataka alifanye. So atakopeshwa na Diamond milioni 130. I don't know if this is true, lakini kama ambavyo tunamjua Baba Levo, siku anaipata hiyo pesa zinaingia tu kwenye akaunti yake, lazima atatuonyesha salio kwanza, as in proof kwamba bana, nilichokizungumza ni kweli na mkwanja tayari umeshaingia and this is the proof.